Wale ambao watakatifu wakunywi pombe, hao watakatifu wamekopa 2.4 trillion na hata choo hawajawahi jenga na hiyo pesa. Anda bunge power.
Power.
Nataka tumsikize Arap Mawongo, Dr. Owongo, alafu niwafahamishe yale ambayo yanafanyika hii Kenya.
And we must be careful. We must be careful about the independence of institutions.
Leo nataka niwafahamishe ya kwamba so we must be very careful. Wakati ambao tulikuwa tunazindua BBI kule Bomas 2018. Leo hii jana maseneta wote ambao wamechaguliwa katika chini ya chama cha UDA Yellow Fever wameungana ya kwamba wanataka kuleta kitu ambacho inaitwa ombudsman. The same same William Ruto ambaye ni sauti yake na video yake alikuwa anapinga mambo ya ombudsman ya kwamba itagandamiza utendaji kazi ya majudges. Tunataka kuuliza Mr. William Ruto, ndugu wa Yesu Kristo mtakatifu, ni nini imebadilika? Wakati ule Uhuru Kenyatta, Raila Amolo Odinga ulikuwa unasema hao ni wakora, watakuwa wanajumu utenda kazi ya majudges. Na William Ruto kama rais wakati huo alikuwa naibu rais, na akasema ya kwamba tumetoka kwenye dhana ambayo judge anapokea simu saa 5 usiku ya kwamba amua kesi jinsi ninataka. Tumeona kulka kama hiyo kwa ndani ya serikali ya William Ruto kama rais. Mr. Ruto, utajaribu mbinguni lakini sio Kenya yetu. Hakuna ombudsman utaleta. Jinsi ulikataa, tutakataa. Ya kwamba tutatetea judge na tutatetea katiba letu Mr. Rais, ya kwamba katiba hii we mwenyewe kama Dr. William Ruto mtakatifu ulipinga 2010. We mwenyewe ukisunguka ukisema kwamba ati Wakale na Wamasai watanyang'anywa shamba na kabila zingine na hawajawahi nyang'anywa tangu tupitishe katiba. Mtakatifu Dr. William Ruto wa Jamhuri wa Kenya, mambo ya ombudsman hatutakubali. Jinsi ulikataa kwa BBI tutakataa.
Ombudsman ni nini?
Hakuna mahali inateremuka.
Ha?
Lazima ujue ya kwamba jinsi sheria ipo na jinsi sheria inafanya.
Wewe mjukuu. Mjukuu.
Tafadhali, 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 tafadhali,
Ombudsman ni nini? Nauliza ombudsman ni nini? Si ni swali. Ombudsman ni nini?
Google.
Nauliza swali kujua.
tafadhali. Ni kama nyapara ambaye jaji akifanya makosa anapelekwa pale kuojwa jaji ama kushtakiwa jaji.
Ndio ombudsman.
So nataka kusema hivi, nafikiri nimefafanua dodo mheshimiwa.
Endelea.
Nataka kusema hivi, Mheshimiwa Ruto wakati ule alikuwa anakataa mambo ya kuweka mambo ya ombudsman hiyo. Leo hii mheshimiwa huyu anasema ya kwamba anataka kuleta ili wagandamize ama kudhulumu utendaji kazi ya koti. Mheshimiwa William Ruto, jaribu mbinguni, si Kenya.
Sogoi kwanza.
Jaribu mahali pengine, lakini tutasimama kwa haki kutetea katiba letu ambayo Dr. William Ruto alipinga. Ya mwisho, wewe Mkenya, maisha yako imo hali hatari tena zaidi.
Kwani wewe ni Mganda?
Kwa sababu gani? Nyinyi ndio mlisherehekea wakati ushindi wa ndugu wa Yesu Kristo na Angel Gabriel, Mheshimiwa Gachagua.
Sisi hatukusherehekea.
Nataka niwaambie hivi ya kwamba mambo ya masomo ya Jamhuri wa Kenya imeingia mchanga.
Sisi tulilia. Oh. Na si mimi nasoma.
Mambo ya masomo ya Kenya inazidi kudorora kila ukuchao. Aibu, fedhea, ujinga, ukiritimba, ukumbafu ya hali ya juu. Ukiona ya kwamba mheshimiwa ambayo anamiliki ofisi kubwa nchini nchi yetu Kenya anasimama anamshutumu ya kwamba mtoto asifukuzwe na mwalimu. Tunauliza, mwanawe mjukuu wake anasoma kwenye private shule ambayo ye mwenyewe anaenda na sare ya shule, lakini watoto wengine ambao ni maskini anaambia enda shule jinsi ulivyo bila sare kamili ya shule. Hizo ni kumbafu ya hali ya juu. Mandugu zetu, mulitaka Kenya jinsi wale ambao watakatifu wakunywi pombe. Hawa watakatifu wamekopa 2.4 trillion na hata choo hawajawahi jenga na hiyo pesa. Kazi yao kubwa ni kulaumu serikali iliyopita.
Unaenda kwa choo na unalipa. Unaenda mpaka kwa choo na unalipa.
Tafadhali, usiku wa manane.
Hao hao wangwana ambao kasi wao rais amesafiri mara 52. Uhuru Kenyatta amesafiri mara 48 kwa miaka 10. Yeye anasema ya kwamba anapunguza bajeti. Serikali yetu ambayo sisi ni walevu, ambao babangu ni mlevu Uhuru Kenyatta, unga tulikuwa tunanunua 100, shilingi 187.
Ilikuwa 90 bob.
Sukari tulikuwa tunanunua kwa kilo moja shilingi 135.
Ilikuwa 90.
Leo serikali ya watakatifu unga tunanunua kwa shilingi 145, lakini sukari kilo moja tunanunua shilingi 280.
Oh.
Oizi wa hali ya juu kumbafu na ukiritimba.
40 inaendaga Gachagua.
Tunaambia Mheshimiwa Rais, mahali
Unga ni 140.
40 inaendaga Gachagua.
imefika, Mheshimiwa Rais, hatutakubali serikali ya walevi ambayo walikuwa waizi, ambao wewe ni mtakatifu Dr.
Unga ni 140.
William Ruto. Petroli tulikuwa tunanunua kwa lita moja kwa shilingi 157. Serikali ya watakatifu leo hii ambayo yeye ni mtoto ya maskini aliyeuza kuku, leo hii tunanunua petroli kwa lita moja shilingi 211.
207. 200.
Oizi na ukiritimba na ukumbafu ya hali ya juu, wao ndio watakatifu. Mheshimiwa Salari, nikimalizia, serikali ya babangu mlevi Uhuru Kenyatta, mtoto wa Mama Ngina, na serikali mtakatifu William Ruto na Angel Gabriel ambao walichaguliwa na Mungu na Yesu ndugu yao mkubwa.
Ndio hiyo. Mwambie. Ndio hiyo.
Leo salad lita moja tunanunua kwa shilingi 380.
Ndio hiyo.
Ugandamizaji na ukumbafu na ujinga ya hali ya juu, na bado na hiyo ndio titima kapata tutakubali.
Na ukaratibu.
Na hapo tunawakomesha Mr. William Ruto ya kwamba hii nchi ni yetu, sisi sio watumwa. Tafuta wakumbafu wengine, peleka Saudi Arabia.
Nation is very important more than individual.
Hatuendi Saudi Arabia, hatuendi Japan, tunakaa hapa kufanya ajira,
Nation more important more than individual.
Hawa watu wa Migori hawa.
hatutapelekwa.
Come the time.
Tafadhali,
Nation
Wewe wa
tafadhali,
more important more than individual.
Migori, nyamaza.
tafadhali, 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 namalizia.
Unaongea Kilatini.
Tafadhali, tafadhali, namalizia.
Watu wa Migori.
Tunakuambia hivi Mheshimiwa Rais,
Kifaransa.
Hawa watu wa Migori.
Mheshimiwa Rais, ukitaka kujua serikali yako kuna imejaa kiritimba na hulka ya kunyang'anya wa Kenya, itakuwaje leo hii ndani ya serikali watakatifu kuna ghost worker 482 ndani ya State House? Kwani wanapaa mbinguni wakiringia State House alafu wanaruka?
Tunaanza na Gachagua. Gachagua si ni ghost wake.
Twende kwenye KCC,
Gachagua ni ghost wake.
Aje, Mudavadi.
kampuni ya masiwa.
Na Mudavadi na Wetangula yote.
Tafadhali, tafadhali, kampuni ya masiwa ambapo ukiangalia utendaji kazi tangu serikali ya Kibaki, Uhuru Kenyatta na serikali lake, ati kuna ghost worker 493. Imetoka wapi kama sio wale ambao wameletwa kunyonya Kenya? Alafu yeye ndiye mtakatifu. Mheshimiwa Dr. William Ruto, mtakatifu mungwana, tunakuambia kwamba hatutakubali kugandamizwa na kusurutishwa ndani ya taifa letu.
Kwani anakuwaga na hospitali? Hospitali iko wapi? Hospitali yake iko wapi? Aende tutibu. Siendi doctor.
Lazima tusibaki tukitetea nchi yetu.
Ah, hospitali yake iko wapi? Na Kenya ina madawa.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Hata kuna madawa Kenya.
Bwana.